Tumechoka Kusaga, hebu fanya jambo. Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni nje ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, ambako siku hii ya leo wafanya biashara wadogo wadogo maarufu kama machinga waliandamana kutoka katika soko la Kariakoo lililopo katikati ya jiji la Arusha na kufika katika ofisi za mkuu wa wilaya. Kikubwa zaidi ambacho kimewafanya waandamane kufika katika ofisi hizi za serikali kwa mkuu wa wilaya ni kumweleza tatizo lao ambalo limewapata siku ya Jumamosi la machinga mmoja anayefahamika kwa jina la Maina ambaye alikamatwa siku hiyo ya Jumamosi na mgambo wanne, mmojawapo anayefahamika kwa jina la Yahaya Temba, lakini kuna John. Baada ya kumkamata walimfunga pingu na kumpeleka wao walipofahamu, lakini baadaye jitihada mbalimbali zikaendelea, ikieleza kwamba kijana huyo ambaye ni machinga amepelekwa kwenye kituo cha polisi kimojawapo kilichopo katikati ya mji wa Arusha, karibia na soko ambalo liko maeneo ya Kilombero. Baadaye akahamishwa kutoka katika kituo hicho cha polisi na kupelekwa makao makuu ya polisi wilaya ya Arusha, na huko
Nahitaji kwanza Makonda anisikilize. Makonda, Paul Makonda, naomba unisikilize katika hili. Wamachinga unatusaidiaje jamani? Tulisema baba amekuja huku, umeleta Land Rover, tunakupenda miezi 6, umefanya makubwa, umeleta utalii, umeleta kila kitu. Je, hili la wamachinga? Sisi ni wamama. Unatusaidiaje Makonda jamani? Hebu tusikilize jamani. Tumekuja mpaka mkuu wa wilaya.
machinga wenzake wakaenda kumchukulia dhamana. Inaeleza kwamba Maina aliondoka katika eneo hilo akiwa mzima, lakini huko njiani mgambo hao wanatuhumiwa kumpiga Maina na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake, ambako kuanzia siku hiyo ya Jumamosi usiku alipotolewa kituo cha polisi alipelekwa hospitalini, lakini hali yake ikawa na unafuu kidogo. Lakini Jumapili pia jana akawa yuko nyumbani, lakini hiyo Jumapili ya jana akazidiwa. Asubuhi machinga wenzake wakaamka na kwenda kwenye kituo cha afya kilichopo Kaloleni, ambako huko alifanyiwa matibabu, ambayo matibabu hayo yalibaini kwamba anahitajika kufanyiwa rufaa ya kutoka hospitali ya Kaloleni kwenda Mount Meru, ambako inaeleza kwamba ameumia eneo la tumbo. Gharama za kumtibu Maina inaeleza kwamba ilikuwa kiasi cha shilingi 200,000. Machinga hawa wakajichanga kwa ajili ya yeye kufanya scanning ili aangaliwe lipi ambalo ni tatizo. Walipoona gharama zinaongezeka zaidi, wakaona isiwe tabu, wakatoka katika hospitali ya Mount Meru na kufika kwa mkuu wa wilaya kupata majibu. Hata kama huenda Maina alikuwa na tatizo ama alikuwa na changamoto yoyote, ni mamlaka gani ambayo inawaelekeza mgambo kuwapiga hawa machinga na kuwaumiza kiasi kwamba walazwe hospitalini? Hakuna mtu mwenye majibu. Lakini baadaye mkuu wa wilaya alifanya kikao cha dharura ambacho kilidumu kwa zaidi ya lisali moja. Baadaye akatoka na majibu na kuzungumza na machinga hawa. Mkuu wa wilaya akawaambia kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kufanya chochote ambacho kinapaswa kufanya, bali kila mtu anapaswa kufanya jitihada mbalimbali za kufuata sheria. Hivyo akamwagiza OCD wa wilaya ya Arusha awakamate mgambo hao na kuwapeleka kituo cha polisi cha Central ili wakahojiwe kipi ambacho kiliwafanya kujichukulia sheria mkononi na kumpiga Maina mpaka kumsababishia hali ambayo mpaka sasa yuko hospitali. Kwa hiyo mkuu wa wilaya pia amelichukulia jambo hili kwa uzito, akieleza kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atanyanyaswa kama kiongozi wa wilaya aweze kunyamaza. Lakini tumezungumza na machinga hawa wakieleza malalamiko yao juu ya mateso ambayo wanayapata. Na katika jiji la Arusha imekuwa ni kawaida kwa mgambo kuwapiga machinga, wakati mwingine kuwaumiza. Lakini pia katika malalamiko hayo hakuna mtu anayewashughulikia. Lakini leo mkuu wa wilaya amesema kwamba kwa sasa hatakubali kuona mtu yoyote ananyanyasika, hata kama ana makosa, basi sheria iweze kufuata mkondo wake.
Naitwa pia Senga, ni machinga wa Kariakoo. Migambo wana tabia kututesa sana, na wana muda wakikushika wanakupiga, na wana tabia kama wavulana ndio wanawateka, wanawapeleka depoti, wanawapiga.
Na baadaye wanawapeleka kituo cha polisi. Sasa tukio lililotokea juzi Jumamosi, walikuja mida ya saa 6 wakamshika kijana mmoja kwa jina la pale Kariakoo anaitwa Maina. Walivyomshika wakamchukua na pikipiki, sisi tukaulizana kapelekwa wapi, hatukujua kwa muda ule amepelekwa wapi. Tukaanza kuulizana jamani amepelekwa wapi? Wenzetu wanne wavulana wakaenda kule depot, wakamuuliza yule askari KK pale kuna mwenzetu kaingizwa huku, wakasema ndio. Baadaye yule askari ameenda kule ndani kurudi akasema hayupo. Kwa hiyo wale wenzetu wanne wakakosa mwelekeo, wakatafuta namba ya John wakampigia, mbona kuna mwenzetu tunasikia yuko huku. John akamwambia ngoja anakuja. Baadaye wakaona ile gari ya mgambo imetoka. Muda huo kuna wengine walikuja kituo cha polisi, kwa muda ule hakuwepo. Sisi tukaja mida ya saa 12:30 ndio tukamkuta Central. Tulivyomkuta pale tukaambiwa mbona huyu mwenzenu kaletwa hapa saa 12 hii? Tukasema hapana, kakamatwa kuanzia saa 6. Ndio tukaanza kufanya process ya kumtoa mpaka saa 2:30 tukafanikiwa kumtoa. Kwa kweli hali yake haikuwa nzuri. Cha kwanza tulichomuona hakuwa amevaa zile nguo alizokamatwa nazo. Nikamuuliza Maina, vipi umebakwa, mbona umebadilishwa nguo? Akaniambia hapana, ila wamenipiga dada, wamenipiga yani mpaka siwezi kuelezea, mpaka nikapata haja kubwa, ndio maana wamenibadilisha nguo. Basi tukaondoka naye muda ule, tukawapa wengine wavulana waende naye nyumbani. Walivyoenda naye nyumbani jana Jumapili, tukaja pale Central nikiwa mimi na mwenzangu, tukasema jamani, tumekuja kuchukua PS3 yule mwenzetu hali yake sio nzuri. Pale Central akajibu akasema kwamba hatuwezi kuwapa PF3 kwa sababu huyu ni mtuhumiwa. Tukaondoka tukaenda Kaloleni. Kaloleni akapata matibabu ya pale, akaambiwa ultrasound atapiga leo kwa maana huduma hiyo Jumapili haipo. Tukaondoka leo tukaenda kuripoti pale kituo cha polisi. Majibu ya kweli hatukuyaelewa, tukaondoka tukarudi Kaloleni. Kaloleni akafanyiwa ultrasound akaambiwa inaonekana damu inavujia ndani. Tukapewa referral ya kwenda Mount Meru. Tukarudi pale kituo cha polisi cha Central tukaambia tunaomba PS3, tumepewa referral. Wakasema hiyo hiyo referral ya Kaloleni ndio muitumie. Kwa hiyo tumempeleka Mount Meru. Mount Meru pale wakapiga ultrasound yao wakasema kwa sasa hivi tunaona damu inavujia, tunataka tumfanyie CT scan tuone ukubwa wa tatizo. Ndio mpaka sasa hivi yuko kule na matibabu bado tujajua inakuwaje. Maeneo yakuwa rafiki kwa sisi wa Kariakoo, wengi wetu ni wale tulikuwa na soko lile la ulezi na lile soko limevunjwa, kwa hiyo hatuna maeneo ya kufanyia kazi, ndio maana tunajibanza banza kwenye barabara. Yaani ndio hivyo, wakikukamata wanakuteka. Kwa wengi wanaotekwa ni wanaume, wanawake kweli hajawahi kutekwa, ila ndio hivyo wanakukamata wanaenda kule, ndio hivyo wanakupiga wanakupiga wanakuachia. Yaani mchana wote hatukujua, lakini alikuwa depot kwa sababu kuna walioenda yule KK pale getini akamwambia yupo ndani, baadaye ndo akawaambia hayupo, ila saa 12 wakaona wanavyotolewa kwenye ile gari ya mgambo.
Obedi. Maina amekamatwa mida ya saa 6 mchana. Alivyokamatwa akapelekwa depo. Alivyopelekwa depo alikuwa tayari yuko ndani ya pingu. Tukaenda pale depo tukawa tunamuulizia mtu wetu. Dada wa kwanza alitujibu yupo. Lakini baadaye tukamuuliza mara ya pili wakasema hayupo. Tukaendelea kung'ang'ania tukang'ang'ania mida ya saa 9 kasoro Maina akatolewa akapakizwa kwenye gari, lakini kwenye gari alikuwa anaonekana hali yake sio nzuri. Maina hapo tukataka kumfuatilia anapelekwa wapi, lakini bahati mbaya mvua ikawa imenyesha, tukawa tumesambaratika kwa njia kama hiyo. Tukakaa mpaka mida ya saa 11:30 tukawa tunaongea sana namna ya kumpata Maina. Tulivyokuja sasa Central tukamkuta, tukaambiwa yupo, lakini sasa taarifa ya migambo walivyomleta ni kwamba wanasema amewaletea fujo, lakini kiukweli Maina hajaleta fujo wala sio mtu wa fujo. Maina inavyoelezwa, tunavyomjua sisi mtu wetu kama Maina hana fujo yoyote. Kwa hiyo sasa pale depo, kwanza tulivyokuwa pale depo akasema Maina amejiarishia na amejinyea. Amekunywa pombe amejiarishia mpaka amejinyea. Lakini Maina tunayemjua sisi na ni mlevi, hata kama anakunywa pombe Maina hajawahi jiarishia toka akiwa anakunywa pombe, mimi namjua mimi. Sawa eh? Kwa hiyo akasema amejiarishia mwenyewe kwa sababu ya ulevi. Tukaja pale Central tulivyomkuta tukajieleza kama ilivyo hivyo hivyo, tukasema yupo lakini hajiwezi hata kutembea, amelewa. Tukamwambia pale pale afande, Maina anaweza akanywa hata asubuhi mpaka jioni, lakini hawezi kujiarisha wala hajawahi kushindwa kutembea. Sawa eh? Tulivyo nani pale Maina, kweli kusema kweli Maina amepigwa. Mimi Maina tulipambana mpaka pale saa 3 tukamwekea thamana, tukamchukua Maina tukampeleka nyumbani, lakini nguo zote amebadilishiwa, alafu nguo zote zimeloana ni maji. Hawezi hata kutembea. Alivyopigwa afande wa kituo amesema hey, wao hawajamgusa. Wamemleta Maina wakamkabidhi wakaondoka, lakini Maina ameonekana amepigika, hawezi hata kusimama. Ni mgambo.
Na huyo Maina mwenyewe ameeleza kwamba waliompiga ni mgambo. Yeye Maina anavyoonekana alivyokamatwa, alikuwa na mteja, amesimama na mteja pembeni, lakini mzigo wake anatembea nayo begani, hajatandika chini.
Jina naitwa Shaabani Kupaza. Lakini hata kwenye vita tunaona ikitokea adui yako amesaliti amri, yani amenyanyua mikono juu, hupasi kumpiga. Ni kwamba amekubali kufanyaje? Amekubali kushindwa. Lakini kitu inayoshangaza na mpaka leo tunajaribu kujiuliza ni kwa nini mgambo wa Kariakoo ama mgambo jiji, hatuwezi tukasema ni eti fulani wala fulani wala fulani. Mgambo kwa ujumla wake ni watu ambao ni waajabu. Kwanza hawana rafiki, unanielewa eh? Ni kitu ambayo huwezi ukamwambia chinga yoyote hapa kwamba rafiki yako ni nani kwa wale mgambo, mtu aweze akakwambia ni fulani. Kwa sababu gani? Mgambo leo hii unaweza ukapiga naye story ya sasa hivi anakusnitch, si ndivyo? Anaweza akakwambia, hususan kuna baadhi ya watu, na hili naomba niliongee, kama watanichukia wanichukie, kwa sababu kuzaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja. Yes. Na nahisi hii ni mara ya pili kuingia kwenye vyombo vya habari. Mgambo ana tabia sana, baadhi ya hao mgambo wana tabia kukusanya baadhi ya wamama, si ndivyo? Hususan wauza viatu pale Kariakoo, wanadai wanasema mama okoto, yani wakimaanisha nini? Pesa, si ndivyo? Wanachukua kama ni 3,000 3,000, wamama wakiwa hata 10 wanajua hapa maximum per day wamepata 30,000, si ndivyo? Hasa 30,000 ile, si ndivyo? Unakuta wameshachukua wale baadhi ya wale machinga kama nilivyosema, wanaweka sehemu ambao wanaona wao ni nini, ni sahihi. Lakini mimi kama muuza suruali, mimi nina desturi ya kushika pisi 11 ambao najua nitapata 10,000 15,000 yangu, si ndivyo? Sasa na mimi kwa sababu ni mjanja, nachukua nguo zangu naenda kujibanza, unasikia? Naenda kujibanza ile sehemu ambayo wale wenzangu wamefanyaje, wamewekwa, wametandika chini. Kwa sababu mimi naona nikikaa hapa ndo salama kwa upande wangu mimi. Maana sisi wauza suruali wanatufanya ndo adui zao. Hata sasa hivi ninavyoongea mimi, kuna huyo anaitwa Macho, anasema mwenyewe ana Arabi, si ndivyo? Ukimuuliza ni Arabi ya nini, aka anaitwa ya haya, si ndivyo? Arabi anakuambia ni nani na nani. Kuna anaitwa Shabani ambaye ndio muongeaji hapa, kuna mwingine anaitwa Juksi, kuna mwingine, kuna dogo fulani huyu hapa huyu, unaona? Na mwenyewe anasema ni most wanted. Sasa tunajiuliza, unatutafuta kwa ajili gani? Hivi mtu kweli anayetafuta riziki yake ya halali kila siku unaweza akawa adui yako? Sasa kilichotufanya sisi tuje hapo kwa mkuu wa wilaya, kwanza ni kutaka kujua nani aliyempa mamlaka mgambo kutupiga sisi. Kwanza tujue aliyempa mamlaka mgambo kutupiga sisi wananchi, maana sisi ndo wenye nchi, si ndivyo? Hata huyo mgambo atakapovua hilo bwanda lake analoita ana bwanda, akishalivua anakuwa mwananchi wa nini? Wa kawaida, si ndivyo? Kwa hiyo mkuu wa wilaya atuambie pia, ikiwezekana ampigie na bosi wake ambaye ni Mama Samia, tunamheshimu sana, si ndivyo? Tunamheshimu sana mama yetu na tunampenda. Atueleze, je, ni sehemu gani ambayo ametupa sisi ikawa rafiki kwetu sisi tukaikataa? Kama kweli ile ulezi, si ndivyo, ilikuwa ni rafiki kwa wafanyabiashara, kwa nini walifanya maamuzi ya kuibomoa? Maana wewe ukishaitengenezea familia yako nyumba kwamba hii ndio nyumba ambayo ni nini, ni salama kwa ajili ya familia yangu, kwamba kama kutatokea mistake kwenye ile nyumba unatakiwa unarekebisha nini zile mistake, sio kubomoa nyumba. Ukibomoa nyumba watakaa nje, au unataka ukombe nanili kwa majirani eti majirani wahifadhini watoto wangu wakati umebomoa nyumba. Na iko hivi, unasikia, kama mimi pale Mbauda niko na kibanda, si ndivyo? Niko na nini? Na kibanda, lakini lazima siwezi kaa sehemu miezi mitatu minne hujapata hata shilingi 100. Sasa hapo utakuwa umeenda kuuza sura, umeenda kufanya nini? Biashara inatakiwa unavyoingia asubuhi, jioni ufanye mahesabu, umeingiza nini, hujaingiza nini. Wanatupiga sana hususani, unasikia, kama sisi. Ndio maana nikakwambia hata leo hii huyo anaitwa Macho kwa jina lingine ya Haya, si ndivyo? Ameonye, kuna ya Haya huyo sijui Macho, kuna Joni, kuna Steve. Huyo Steve ana Arabi ya nani yule? Ya huyu dogo hapa. Halafu na huyo Macho ana Arabi, unasikia, ya jamaa moja anaitwa Juksi.
Ambaye ni mfanyabiashara mwenzetu sisi, ambaye sasa wako hospitalini huko. Na ukija ukiangalia, nimejaribu kumhoji yule Maina ambaye ndio mgonjwa mwenyewe, si ndivyo? Nikamwambia shida nini? Akaniambia bana, nilipofika pale hivi, kwanza walikuwa depo, walinifunga pingu, halafu wakachukua chupa za nanili za bia, si ndivyo? Wakampiga huku kwenye miguu. Na hata we mwandishi wa habari sasa hivi unajua sio vitu ambavyo vimejificha. Laiti hata ungekuwa na fursa ya kwenda kumuona yule mgonjwa pale Mount Meru, ungeshuhudia. Unasikia? Ungeshuhudia. Kwa haraka haraka gharama ambayo tumeambiwa 300,000 chap chap. Ila kwa sababu sisi tuna umoja, si ndivyo? Tukasema ngoja tujitafute, maana wale madaktari pale Mount Meru wamesema hii inatakiwa iwe on the spot, yani isicheleweshwe, si ndivyo? Kwa hiyo sasa inabidi tufanye namna, tukachanga changa vile kulingana na uwezo wetu ulivyo, tukatoa kiasi tulichofanyaje, tulichokitoa kikapelekwa pale, ndo hasa mgonjwa anaendelea na mambo ya CT scan.
Mimi nataka kuongea. Naitwa Jessica Aaron. Ambacho kinanifanya hapa, mwenzetu amepigwa, ameumia. Mimi kwanza nimelia kituo cha polisi baada ya kuambiwa kwamba amefariki. Tuko hapa kuanzia juzi, tuko asubuhi. Gharama za hatujafanya kazi yoyote. Gharama za matibabu zinatakiwa. Yule Maina hana mke, Maina anaishi na mama yake, mama yake ni mgonjwa na mama yake ni mzee. Je, hizo hela tunatoa wapi? Na ana watoto, ana familia, ni baba pale amepigwa, akaambiwa kuna kitu kimefeli kati ya kongosho na ini. Je, hizo gharama zinatoka wapi? Pesa zinatakikana, hatujafanya kazi, tunashinda hapa. Je, wanatusaidiaje? Mimi nataka huyu kama ni Makonda, kama ni mkuu wa wilaya, jamani, tunaomba kwanza mtu wetu apone, maana tuliambiwa kwamba akifa hakuna kesi. Tunasaidikaje kwanza? Sisi ni machinga, tunatafuta 200 200 barabarani. Mkuu wa wilaya tumemuona akawaita hao mgambo wako huko ndani, sijui wanaongea nini. Tuna hela za michezo, tuna marejesho, sisi bado ni CCM, tunachangia chama. Je, tunafanyaje hili swala? Maina ameibiwa pesa, anasema amepoteza pesa, tunamsachi mfukoni, wewe mgonjwa. Alafu wanasema wamembaka. Hatujui. Maana wamemvua nguo zote. Wamemlawiti. Anasema anamuuma pale, namuuliza anasema mamuuma. Sasa sisi tunafanyaje hilo swala? Mtoto wa kiume anajikaza. Kweli kama ni mtoto wangu niliyomzaa tumboni, ili swala limekaaje? Hicho mimi sijawahi mimi ni machinga halali, natafuta 200 200. Sijawahi kupelekwa polisi, sijawahi kupelekwa wapi huko depo. Ndio watoto wa kiume, kwa maana kuna vijana wawili wamekuja hapa wanalia, wanasema wameambiwa wao ndo next. Kuna huyu Virasta, kuna Jux. Wameambiwa kwamba wao wanafuatwa. Je, tunaishije sasa? Na wamekatiwa Arabi, wanaogopa hata kuja. Je, wanaishije kufanya kazi zao na kama wakiwa kama baba wa familia, wakiwa kama wanategemewa kama huyu Maina? Hebu leo akifanyiwa operation, anamsaidiaje mama yake? Mama yake ajui, tumemficha mpaka sasa hivi tunavyoongea. Hatuwaogopi, na tukiamua kutumia vyeo vyetu tutawaumiza, lakini sisi tunafata sheria ya kihalali, tunatumia 200 200, hatuchezi kamari, hatuchezi nini, hatuuzi madawa kulevya. Kuna watu stendi pale wanauza madawa kulevya wakamati. Sisi tunatafuta hela halali ya watoto wetu, halafu tunanyanyaswa kivipi? Kwani tukiamua kutumia sheria, hawa wamachinga wako wangapi? Tunashindwa kuwapiga. Sisi hatuhitaji kwenda polisi. Mimi nahitaji kwanza Makonda anisikilize. Makonda, Paul Makonda, naomba unisikilize katika hili. Wamachinga unatusaidiaje jamani? Tulisema baba amekuja huku, umeleta Land Rover, tunakupenda miezi 6, umefanya makubwa, umeleta utalii, umeleta kila kitu. Je, hili la wamachinga? Sisi ni wamama. Unatusaidiaje Makonda jamani? Hebu tusikilize jamani. Tumekuja mpaka mkuu wa wilaya. Tuna michezo, tuna watoto. Kwani sisi tunaofanya kazi halali tumekuwa waizi? Mtu anapigwa mpaka anatolewa bandama na kongosho. Je, kama ni mtoto wako? Hebu jamani tusikilize jamani, tumechoka kusaga. Hebu fanya jambo. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka.
Kwa jina naitwa Ali Omari. Juzi ilikuwa katika purukushani, ilikuwa pia tulikuwa tunatembea. Pia mgambo alipita nyuma kwenye maduka akawa ametufanyaje, ametukamata. Na pia ilikuwa mvua inanyesha. Katika kukamatana pale Kwa bahati mbaya kuteleza ndio nikamshika gwanda. Nilipomshika gwanda ndio kawa hivyo, ikatokea kama kaugomvi ugomvi fulani, lakini ikaisha. Kutokea hapo kaambiwa natafutwa, nimekatiwa arabi. Huyu mwenzetu aliokamatwa akaambiwa bado wenzako watatu. Kwa hiyo na wewe utamfanyia hivi, hata kama akijificha kwake tutaenda mpaka mlangoni anapoishi.
Ulikuwa unatafuta kwa kosa gani?
Kwa hilo tu kuteleza kwa kushika gwanda tu, akasema nimempiga. Kumshika niliteleza nikamshika gwanda. Ilikuwa ni nani, Steve na Macho ilikuwa wamezunguka kule kwenye maduka. Naitwa ya haya, alizunguka kule kwenye maduka. Ndio ikawa hivyo, pia kwa wametukamata pale. Katika kukamata kunipiga mtama pia ukawa nimeteleza, mvua ilikuwa imenyesha, nikamshika gwanda.
Hawa wote kwa halmashauri wanakuwa chini ya mwanasheria wa jiji. Lengo ilikuwa ni kutaka kupata undani wa jambo hili. Wawakilishi wenu wametoa maelezo mazuri sana, lakini na hawa kuna yalio wale upande wa pili na wao kuna walioyasema. Basi tukasema na sisi tusikilize, lakini hatutaweza kuliacha jambo hili hivi hivi. Tukaamua wakati tunafuatilia hali ya mgonjwa, hawa waliohusika waliotajwa waende Central kwa ajili ya upelelezi zaidi. Wakati huo huo tunapambana kuona hali ya mgonjwa inaendaje. Nimeshawasiliana na daktari wa hospitali yetu ya Mount Meru, ameenda kumuona mgonjwa na mimi nikitoka hapa nitapita nimuone. Kikubwa ndio hicho, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sheria zipo kwa ajili ya kulinda kila mtu. Kwa hiyo sisi tukijiridhisha kwamba kuna jambo lolote limefanyika kinyume na utaratibu, kwa kweli hatutasita kuchukua hatua. Ndio maana nimemwita OCD afuatilie tuone, ili kusudi basi wote tuishi ndani ya utaratibu, ndani ya sheria. Kwa hiyo niendelee kuwapa pole, lakini niwasihi tu na sisi tuendelee kufuata utaratibu wakati wa kufanya biashara. Nimepita kwenye mitaa nimewaambia kwamba tunatoa mikopo, si ndio? Kwa ajili ya watu wote. Mnataka mbadilishe biashara. Hizi biashara za kukimbizana na kimbizana na wengine wameshakuwa watu wazima, inakuwa haipendezi. Chukueni mikopo, mpange, mfanye biashara sehemu nzuri, muondokae na hizi habari za kukimbizana kimbizana. Unashindwa hata kupata wateja wa kudumu. Ukiweka hapa mtu anakuja, ukiweka hapa. Kwa hiyo cha msingi tu nawapa pole, tutaendelea kufuatilia hatua za maendeleo ya mgonjwa, na ikibidi tutaona utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo ile la mgonjwa mimi nalishughulikia mwenyewe. Na mambo mengine mtuachie tu sisi. Nimewambia hakuna mtu ambaye yuko juu ya
Sheria.
Nimekuambia hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Mimi si ndo mkuu wenu wa wilaya?
Ndio.
Mimi si ndo raia namba 1?
Ndio.
Basi tulieni. OCD. Wachukue hawa. Hawa wote chukua, nenda nao. Wako wapi? Wako wapi? Chukua nenda nao.
Baba, tunakushukuru Mungu
Nashukuru sana.
akuweke baba. Mungu akuweke baba.
Nani Yona? Yuko wapi?
Mimi naondoka nao.
Hao nenda nao. Nenda nao. Nenda nao. Yona yuko wapi? Yona, hebu njoo.
Alafu wanakuja na pikipiki hazina hata plate number.
Mimi nachotaka sisi tunachokitaka kwamba mnasikiliza. Mimi nataka mji huu tufanye kazi masaa 24, lakini tufanye katika utaratibu mzuri. Ndio maana tunahangaika sasa hivi kuweka taa maeneo yote, tuweke kamera maeneo yote ili kusudi hata mkiweka vitu vyenu visiibiwe. Huo ndio mwelekeo tunautaka. Tunataka muda wote tupate hela. Kwa hiyo niombe sana. Yona, hawa wanasema kwamba mnawatishia, si ndio? Ya nani? Mwana sheria na Yona, wekeni utaratibu mkamrudishie mizigo yake. Lakini msiwatishie, wanasema wanatishiwa. Sikilizeni basi. Hawa ni Watanzania wote wanatafuta riziki. Niombe tutafute riziki. Sikiliza.
Wanaotishia kuna Steve, kuna Macho ambaye ni
Haya. Haya, kashughulike nao, kawaambie maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Hakuna kutishiwa, wafanyie kazi vizuri. Lakini na nyinyi tukubaliane tufanye kazi kwa utaratibu. Kwa sababu na nyinyi mnapozidi sana mnawakwaza hawa.
Wewe kati
Tufanye kazi vizuri.
Si ndio hiyo ya kutishiwa, si ndio ya
Unaenda kupewa mzigo wako. Tumemaliza. Haya, huyu na mwanasheria nimeshatoa maelekezo.
Baba, naomba niongee baba. Kuna sisi tuko pale bondeni pale, tuko pembeni kabisa, ukutani kabisa hivi, hatuko barabarani, na kuna wengine ambao wameweka miwa yao.
Nyinyi kwanza ngoja niwaambie, hiki chama chenu cha wamachinga kiko wapi?
Hatuna kiongozi.
Sikilizeni. Mko wangapi? Si mmeshafanya kazi miaka mingi, mnafahamiana. Hebu mjikusanye vikundi, mkachukue mkopo, mfanye biashara ya maana.
Wapi?
Wapi wapi?
Hatuna sehemu damu au
Moja. Mida ya saa 1 ikishafika saa 1 bado machinga tuna bado mpaka saa 1, saa 2, saa 3 usiku bado tunashindwa kufanya kazi, bado wanatukimbiza usiku saa 1, saa 2. Watu wa madukani si wameshafunga hiyo saa 1, bado sisi ndio tunazurura zurura saa 1, saa 2, saa 3 usiku tunafukuzwa.
Sisi sikiliza, sisi tunachokitaka, mimi sitaki, sikiliza basi. Mimi sitaki kuona yani unazaa mtoto au unapata mpaka wajukuu, we ni machinga. Badilika. Mtoke, tumetoa mikopo jamani. Mimi naomba kama mkinyimwa mikopo mje mniambie.
Amina baba.
Nimewaambia na nimetoa maelekezo. Chukueni mikopo, fanyeni biashara ambayo haina bugza. Si ndio?
Vigezo vya hiyo mikopo ni nini?
Hamna vigezo, mikopo haina riba.
Unaenda unaunga foleni.
Nendeni pale ofisi ya kata ya Levolosi na kati pale. Mtamkuta mtu mmoja anaitwa afisa maendeleo wa kata. Atawapeni utaratibu mzima.
Unaulizwa masoko.
Mbona nimekuja kwenye masoko yote, nimewatangaza.
Unaulizwa masoko.
Wewe soko si unamwambia machinga? Na uzuri machinga amepewa utambulisho. Akikuuliza nini unamuonyesha kitambulisho chako. Mpe nani, kwa sababu najua mnasomesha watoto kwa shida. Najua mlivyosumbuliwa na kausha damu. Najua wengine mmeachana na ume zenu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tulieni, si ndio? Sawa.
Mheshimiwa, kwa kipindi hichi tunachofuatilia mikopo, tupewe hata angalau muda tufanye kazi.
Nyinyi sikiliza, wewe sikiliza.
Ile jioni kuanzia saa 1.
Saa 11 watu
Sikiliza. Hii wilaya si ya kwangu. Mnisubiri tu, mtakuja kwa utaratibu, mje tuongee, hapo nitawapa utaratibu.
Appointment.
Tunaweza tukachagua barabara moja nikawaweka wote. Jira ya saa 10 nadhani na saa 11 hivi kasoro nilipata vijana wa machinga walikuja ofisini kwangu wakilalamika kwamba mwenzao amefanyiwa fujo, amekamatwa na vijana wa jeshi la akiba na wameweza kumpiga na kumuumiza. Kwa hiyo yuko hospitali, na wameenda mbali zaidi wakawataja wale vijana waliohusika ambao ni vijana wanne. Kwa hiyo mimi nilipopata hiyo taarifa sikupoteza muda, niliwaita wahusika wote, nikamuita na msimamizi wao, nikamuita mwanasheria OCD na mshauri wa mgambo pamoja na wawakilishi wa vijana wa machinga, tukakaa nao tukaongea. Kila upande walitoa maelezo yao. Hawa upande wa walalamikaji walieleza maelezo yao na upande wa walalamikiwa nao walitoa ushahidi wao. Baadaye baada ya hatuwezi tukasema tumejiridhisha, lakini tuhuma ni tuhuma. Tukaamua kumwelekeza OCD kwamba awachukue wale vijana kwa ajili ya mahojiano na upelelezi zaidi. Wakati huo huo, yule mgonjwa ambaye yuko hospitali nimeshawasiliana na daktari aendelee kuangalia hali yake, na ameniambia kwamba amemuona, bado anaendelea kumchunguza na baadaye atanipa taarifa ya kina. Kwa hiyo tumewaelekeza ndugu zetu wa machinga pamoja na hawa mgambo, kila mtu atambue wajibu wa mwenzake.
Malalamiko ni mara ya kwanza kuyapata.
Malalamiko yanakuwa mengi. Malalamiko yanakuwa mengi, na malalamiko ukisikiliza wanasema kwamba ukitaka kupata ukweli uwe na kitu kinaitwa nini, natural justice, right to be heard. Usikilize upande huu, usikilize upande huu. Hawa wanaweza ka complain kwa sababu ni wanufaika, Hawa wanaweza wakacomplain na wao kwa sababu ni wasimamizi. Kwa hiyo ukisikiliza pande zote mbili ndio unaweza kupata conclusion iliyo sahihi. Kwa wangu ni kwamba kila mtu aishi kwa utaratibu, ndio wito wangu. Waeleza tu kwamba watambue kwamba hao ni binadamu, namna unavyomhendo binadamu si mwendo kama mnyama. Tuna utaratibu mzuri tu wa kumwendo binadamu. Ukiona ameshindikana, mchukue. Kuna vyombo vya kutoa haki au vyombo vya kurekebisha maadili ya jamii. Kwa hiyo ufuate channel ile ya utaratibu. Machinga ishatengewa maeneo yao. Unachokiona kinaendelea ni kukaidi kufanya kwenye maeneo ambayo sio. Mtambue kwamba maeneo haya yana watumiaji wengi. Mfano kama barabara, ukisema kwamba wamachinga tufunge barabara, ufanyie barabara, kuna watu wanaopita hapo, na barabara imetengenezwa kwa ajili ya watu kupita, sio machinga. Machinga tumewajengea masoko kadhalika na nini. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba kila mtu abaki kwenye utaratibu wake, aheshimu kazi na majukumu ya mtu mwingine.